Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wamemsuta Rigathi Gachagua kwa matamshi ambayo ameendelea kutoa kwenye ziara yake huko Marekani, wakitaja kuwa kampeni ya kimakusudi kuligawanya taifa. Viongozi hao waliokita kambi katika kaunti za Tharaka Nithi na Laikipia wamewataka wakaazi wa eneo la kati kuendelea kuiunga mkono serikali kwa madhumuni ya kujihakikishia maendeleo zaidi. Haya yanajiri huku Rais Ruto akitarajiwa kuzuru eneo hilo mwezi ujao.
Wale wabunge ambaye wanasupport huyo mtu wote wameingia tu bunge wote juzi. Yule wa Kiambu senator ako bunge tamu ya kwanza. Kwa hivyo akisema one term anasema yeye ndiye amekaa tamu moja. Yule mwingine wa Nyandarua pia ameingia bunge juzi, kwa hivyo yeye ndiye anajisemea yeye ndio one term.
Wewe ukiwa kiongozi uende Marekani, uambie mtoto wako Marekani ati asitumie mama yake pesa, ati mpaka serikali ya William Ruto iondoke 2032. Sio serikali utaumiza, utaumiza yule mzazi ako hapa anamtegemea mtoto wake ako ng'ambo.
Watu wengine wamekuwa wakieneza uvumi, wakimshurutisha baba ya kwamba ajiondoe katika hii serikali, katika hii uhusiano, sijui baba asimame urais tena ndiye apewe kura wakati huu. Hiyo ni porojo, si ndio? Hiyo ni porojo. Waache kushurutisha baba.